William Ruto alitupatia promises nyingi sana na alitumia jina la Hustler. Tukajua tumepata kiongozi ambaye anaelewa matakwa yetu, kiongozi anaelewa matatizo yetu, kiongozi ambaye anajua vilio vyetu. Lakini sasa hivi ukiangalia kila kitu kimeenda mrama. Economy yetu sasa hivi haifanyi vizuri. Kila kitu ukiangalia, Wakenya wanalia, wa maduka zinafungwa, biashara watu wanafunga. Sasa nikiongelelea kuhusu zile promises alitupatia kama Wakenya, nafikiri ametu let down sana watu kama sisi ambao tuli campaign, tulimkampenia, tulicampaign na jina lake tukijua ni mwenzetu, lakini ametu let down sana. Nikimnukuu rais wetu alisema kwamba anataka kuleta a broad based government, serikali ambayo itajumulisha kila mtu. Kama anaweza kuleta watu opposition ndani ya serikali afanye kazi na wao, eh? Ni nini kikubwa ambao Riggy G amefanya haezi samehewa? Tuendelee na hii broad government ya kuleta Wakenya pamoja. Unaona? Sasa haileti akili nzuri kusema I want to create a broad based government that will involve all Kenyans and here you are fighting your own deputy president. It doesn't add up. So this all entire thing is just political. Kiukweli tuangalie, tuwe wa kweli na tuwe wawazi. Katika serikali ya awamu iliyopita ya Uhuru Kenyatta tulikuwa na mawaziri wengi ambao ni Kalenjin. Hao ni watu ambao walikuwa wameteuliwa na William Ruto mwenyewe. Riggy G kutetea watu wake wa mlima hakuna kosa. We always say siasa is local. Na ndio sasa hivi ukitaka kusimama una watu wanaangalia eneo lile unatoka, wanakuja watu wangapi, naweza kushikana na nani ili tuweze kuchukua hii kiti. It is not from the blue. Lazima unaangalia Central Province, what is the population? Unakuja unasema Rift Valley, population yenu ni gani? Ndio mna merge mform chama cha kisiasa ambao mnaweza pata kiti. Riggy G kuongelelea kuhusu mlima hakuna makosa yoyote, na si yeye mwanasiasa wa kwanza kuzungumza kuhusu mambo yao. Watu wote wanazungumza kuhusu eneo ambao wanatoka, kwa sababu pia watu wanawaangalia, na kura nyingi ambazo zililetwa katika Kenya Kwanza zililetwa kutoka mlima wa Kenya kwa niaba ya Riggy G. Kwa hivyo tusidanganyane, hakuna kosa lolote amefanya, na kiongozi yoyote ambaye anapigania eneo la kwake hakuna makosa. Kiukweli sisi mwanzo tujilaumu sisi kama Wakenya. Viongozi ambao tuliwateua hawatufikiri, hawatujali wala hawatushughulikii sisi kama wananchi. Kitu cha pili, tungekuwa tumewaona kama kweli wanatupenda sisi na wanatuhudumia na wanaturepresent wakati tulikuwa tunazungumzia issue ya Gen Z, issue ya Quarry Dump. No, hata watu wengine hawajui, watu wako hii Nairobi hawajui what is happening, unaona? So kama tunataka kubadilisha katiba, kitu cha kwanza, sisi as Kenyans tumekuwa overrepresented. Ukienda katika Senate tuko na maseneta 20 ambao hawakuwa voted, hao walikuwa nominated na president. Hao masenators ni kama a bullet for hire. They will always shoot the direction which the president want. Ukienda katika National Assembly the same, tuko na nominated. Hizi ni slots ambazo tukisema tunataka kubadilisha katiba, hizi ni slots ambazo tunafaa tuziban kwa sababu hawa ni watu hawahudumii Mkenya yoyote, hawarepresent Mkenya yoyote. Wao wako pale kwa sababu ya kunini? Ya kumhudumia the executive. So kama ni kubadilisha katiba, mwanzo waangalie mambo ya IEBC, ndio huyo mtu ambaye ameleta hiyo mswada katika National Assembly, tuambie watu wake wamrecall. Kwa sababu tatizo ambayo iko Kenya saizi na economy hii, ningekuwa tunaangalia vile tunaweza inua wanabiashara wadogo. Ingekuwa tunaangalia vile tunaweza leta foreign investors tuwa support wafanye biashara. Tungeangalia vile tunaweza kupeana license ziwe cheap ndio watu waweze kufanya biashara. Mambo ya kuongeza term limits, hiyo ni kitu ambazo iweko katika kaburi la sahau kwa sasa. Kitu ya shareholding, tuseme kama Amason Kingi, ndugu yangu ni wa kutoka Kilifi. Kilifi ni eneo ambalo lina matatizo mengi mengi. Kama unajua Kilifi kuna matatizo mengi, lakini hiyo shares unasikia watu walipewa ni shares ya mtu binafsi. Hiyo haihudumii ile eneo unatoka, haisaidii watu wa kwako, inakusaidia wewe as an individual. So Amason Kingi yeye ni hiyo ni shares yake binafsi, Wetangula hiyo ni shares yake binafsi, Mudavadi hiyo ni shares yake binafsi. Unless uniambie kina Mudavadi maybe huko kwao pahali walitoka kuna mambo yanayapata, lakini kiukweli hizo ni shares za individuals, hazigusi mwananchi yoyote, hazisaidii mwananchi yoyote, na they bring nothing to the Kenyan people. Ha? Rais alitoa promises nyingi ambazo kiukweli ameshindwa kuzitekeleza. Sasa hivi William Ruto yule ambaye tulikuwa tunazunguka na yeye na rais wa sasa ni vitu viwili tofauti. Saa ingine unakaa unafikiria maybe rais hajui ni citizen wake wako vipi, kwa sababu
Hapo hapo, kulingana na wewe, ni nini imebadilika kulingana na wewe?
Naam.
Unaonaje kwa nini Ruto ya 2022 na Ruto ya 2024, ni nini imefanyika hapo kulingana na wewe?
Kulingana na mimi, kwanza watu waliomzunguka. Ako na watu ambao wamemzunguka, ambao majina yametajwa, hawampatii advice nzuri.
Kama nani? Hebu taja moja wao, kama nani?
Mtu mmoja ambaye ametajwa kwa jumla ni Farouk Kibet, ambao si mtu yuko katika serikali, lakini jina lake limetajika sana. Na ndio hawa ndio tunasikia ndio advisors wake wakubwa. Tuko na mtu kama Oscar Sudi, ni pia ni mwandani wa rais, lakini ukiangalia matamshi na vile zile vitu ambao anapost katika social media, unajiuliza huyu ndio kiongozi ambao tunategemea alete maendeleo katika taifa, ikiwa haya ndio mazungumzo yanaletwa. So kama hawa ndio wandani wa rais wanavyozungumza katika mitandao vya kijamii, unatarajia hii Kenya tuko katika the right direction? Haiwezekani. Mambo mengi yamebadilika. Tuseme kama hii story ya SHIF, SHA and NHIF.
Hapo hapo nilikuwa nakuja.
Naam.
William Ruto alituambia kwamba atahakikisha Mkenya wowote atapata matibabu kamili, tena matibabu ya bei nafuu.
Naam.
Kulingana na wewe, unaona kwa nini rais ameondoa NHIF akaleta hii SHA? Kulingana na wewe ni nini? Je, iko kwa upande wa Mkenya ama ni biashara ya mtu fulani ambaye ameletwa imeondolewa ile ya NHIF? Kulingana na wewe.
Kiukweli hii ni siasa na ni biashara ya mtu, kwa sababu huwezi kuniambia ati ni kitu ya kumfaidi Mkenya. Kwa sababu ingekuwa ni kitu ya kumfanya mfaidi Mkenya na tuone kidogo kuna utepetevu pande ya NHIF, ingelikuwa ni rahisi kubadilisha watu, kuenforce NHIF, implement zile vitu ambao unataka zikuwe kwa SHA, ungeziongeza tu kwa NHIF na tuendelee, kwa sababu ni kitu ambacho tumeweka muda mrefu, tumelipia muda mrefu. Huwezi kuja tu leo kesho useme unataka kubadilisha. Ni nini kikubwa ambao unataka kubadilisha ambao hukuweza kuiweka katika NHIF? Unaona, tunge ile tu NHIF tunge upgrade, lakini kuleta SHIF na SHA and then you want to ban NHIF makes no sense. Na mimi ningependa kuambia Wakenya wajitokeze. Tukisema tujitokezeni tulete matakwa yetu, sisi Wakenya tunafaa tujitokeze. Unajua sisi tuko na ile kasumba ya ukabila ambayo inatusumbua. Ukizungumza ambayo Raila Odinga, utaona watu wa Raila wameamka, but watu wanafaa wajiulize, Raila Odinga anakusaidia? Mimi ni Mkalenjin, japo nimelelewa Mombasa, mimi ni Mkalenjin. Ruto akikaa katika kiti ananisaidia nini mimi vipi? Hakuna msaada anapata. Ni lazima tushikane sisi kama Wakenya, tuweke ukabila mbali na tushike hawa watu watufanyie kazi ile ambayo tumewateua. Na tung'ang'ane tuanze ku recall these people. Na mtu wa kwanza ambao tunafaa tuanze kumrecall, I think, ni huyo ambaye analeta hiyo mswada wa kuongeza term limit, kwa sababu huyo hana mafikira ya Wakenya katika akili yake. Hao ni watu ambao wamekuja pale kufanya biashara zao na tumbo zao. Mimi si ule mwanasiasa kwa kuwa nilikusupport ati siwezi kukukashifu. Akifanya mabaya tutazungumza. Unasikia? Akifanya mazuri pia tutampatia congratulations zake. Tutampatia maua yake anapofanya mazuri, lakini akifanya mabaya I will be number one ku criticize. We want better services as Kenyans. Unajua sasa hivi yeye si kiongozi wa Kenya Kwanza tena. Yeye ni kiongozi wa Kenya wote. So whichever party you stand, ulisimama nacho, it doesn't add up now. Saizi anafaa atuangalie sisi kama Wakenya as equal Kenyans na atupatie whatever we want. Na hata akifanya makosa tuweni wepesi kumkashifu. He is not above the law, he is just the president of the Republic of Kenya. Sababu kitu moja imetuonyesha kwamba wabunge wetu hawatufanyii sisi kazi. Imetuonyesha kuwa nyumba ya Senate si nyumba ambayo inaaminika na Wakenya. Kitu ambacho saizi tunakitegemea, tunamtegemea Martha Koome. Na Martha Koome akiwa ni mwanamke, tunamuomba sisi kama wanawake wa Kenya asimame na ukweli, asimame na katiba na asizungushwe na mtu yoyote, kwa sababu hii ni the first process ambayo tunafanya katika Kenya. Whatever the outcome of this, we are setting precedents of this. So any mistake that we are tutafanya, tuweke katiba kando, huyu rais atakuja tena tuambie tufuate katiba, itakuwa ni ngumu, kwa sababu ikiwa wewe ni rais na unataka kufuata mkato, hutaki kufuata sheria, hutaki kufuata katiba, utakuwa huna njia tena kurudi kwa Wakenya utuambie tufuate katiba. Kifupi, wacha nikujibu tu kupitia hiyo swali kupitia NHIF na SHIF na SHA. Tulikuwa na NHIF, amekuja kiongozi mwingine ameleta SHA. Amekuja huyu amesema nitajenga manyumba. Mungu yani itokee katika miaka 5 Wakenya wamuondoe, kuje kiongozi mwingine, pengine asi-implement hii program. Tunaendelea wapi? Kitu cha pili, nafikiri hii public participation ni kama hatujaelewana ni nini, kwa sababu mara nyingi mnasikia public participation unashindwa ni kina nani ama ni Wakenya gani ama ni wapi, kwa sababu mtu kama mimi ambao na transit between Mombasa na Nairobi, hizi ni vitu ambazo zingekuwa ziko katika akili, lakini unaonaga like Tuseme kama hii impeachment ya Riggy G, tulisikia public participation, lakini ilivyoenda mbele hatukujua public participation iliparticipate wapi, outcome ilikuwa nini, watu wa Kiambu walizungumza vipi, watu wa Nairobi walisema vipi, watu wa Mombasa walisema vipi, ni watu wangapi walipigia kura huu mswada. Tunasikiaga tu public participation kwa TV. Hii mambo ya nyumba hakuna public participation, hata kama ilifanywa sisi wengine hatujui. Na walifuatilia vile public participation ilienda, Wakenya walisemaje? Kwa sababu unaona huu mjadala umeenda kotini, lakini Wakenya wameshtushwa na judgment ambayo imetoka kotini, kumaanisha Wakenya wengi hawakubaliani nayo. Kwa hivyo mambo ya public participation nafikiri inazungumzwa tu kwa sababu ni kitu kipo, lakini kusema kweli sisi kama Wakenya hiyo public participation haitambuliki kwa sababu haifanywi katika usawa ambao inatakiwa iwepo. We need a lot of things. We need the president to think about the Kenyan people that he is leading. People are hungry. The taxation anashinda akiweka. We are not against the tax, but do we have that money to pay the tax? How many Kenyans people who are graduate have no jobs? Ukiangalia sasa hivi unaona Waziri Mutua ameleta sijui kazi za Qatar. We agree na hizi kazi za Qatar, lakini kwa nini sisi tusivute investors waje Kenya tuwa support, walete hizi jobs locally, tufanye kazi hapa hapa kwetu? Kwa nini they want us to go abroad if they are in the government and they are able to bring these jobs locally? We are good to go. Kwa hivyo mimi ningesema tu William Ruto, tulikuchagua, tulikuamini, ulitumia jina la Hustler, tukakuheshimu, tukasimama na wewe, tukafanya kampeni na wewe. Tungependa yale mambo ambayo uliambia Wakenya uyatimize, kwa sababu ilivyo sasa yale promises mingi ulitupatia hujatimiza. Kwa hivyo mimi ni ombi langu kwamba yale promises zote ulitupatia tafadhali zitimize na ufanye tu Kenya iwe ni nchi ambayo itasimama katika Afrika. Thank you.
You are watching Wasos TV.